Singeondosha ile kamera ya pili. Suala alouliza hapa, mtoto amemuua baba, mtoto amemuua mzazi wake, je, afaa kumrithi? Katika sharuti za kurithiana ni kutokuweko na mawani'ul irthi. Kuna vitu vaitwa mambo yenye kukataza mtu asirithi. Ilikuwa arithi, lakini akiwa nayo mambo kama hayo hafai kurithi. Mmoja katika mambo hayo ni ikhtilafu dini. Watu wakiwa dini tofauti hakuna kurithiana. Huyu Muislamu, huyu si Muislamu, hakuna kurithi. Na tulielezea juzi nini maana ya kurithi. Sawa? Jingine ni alqatlu, kumuua. Muhimu ibainike kwamba yeye ndiye alobashiri kuua. Saa ingine hubidi wewe usiuawe, lakini usirithi. Kwa mfano, mimi nimekwenda hunting. Mimi nimekwenda, unajua maana hunting? Kuinda mnyama. Nimeshika bunduki, namlenga mnyama ule, ile kuitoa rasasi, babangu amefanya nini? Mimi nilikuwa humlenga nani? Mnyama. Lakini ile rasasi imeua nani? Babako. Si babangu, babako. Sirithi, lakini si uwawi. Si kusudi ndio ukawa huuawi. Kama ilikuwa kusudi na kuuawa, ungeuawa. Mimi nimefukua shimo, fukua kisima, mmefinika, baba amepita ule, inna lillahi wa inna ilaihi. Mimi ndo nilomtia ye mwenyewe, lakini alosababisha kile kifo mimi. Mimi upeleka gari ni mahala taa zimewaka za green, maana yake fanya nini? Pita. Kipita babangu naye hayuo na green, unaenda na mimi pia, unaenda na mimi pia, ruhusa kufanya nini? Kipita mmepita naye, inna lillahi wa inna ilaihi, hurithi. Tuko hapa. Yani amemuua si kwa na harithi, ama amemuua kwa kusudi, si kwa suala sio atarithi, atabakishwa. Huyo ni kumalizwa tu naye. Hakuna swala kuuliza je atarithi mtu akimuua babake? Uliza je atabakishwa mtu akimuua babake? Huwa na yeye pia huwa mbali huyo. Ila mtu mmoja ndio alosababisha kifo, lakini atarithi na hauawi. Mume. Kivipi? Mke amekufa kwenye mazazi, alompa mimba na mke sufa kwa mazazi? Amekufa kwa ajili ya nini? Mimba, si ndio? Alompa mimba nani? Banafi. Lakini je, tutamkosesha kurithi? Manake kama hakumpa mimba angekuwa hana matatizo ya kuzaa, si ndio? Si amekufa kwa mazazi? Muko jamanini? Mume, si nimewaeleza mimi, yoyote anayesababisha awe ni sababu yeye katika. Mimi nimemwetea babangu dawa ale, ile dawa kumbe nsumu, kila kumbe nsumu, mimi sijui kama ni sumu, mekufa. Alomuua nani? He. Ni mtoto, lakini hauawi kwa sababu hakukusudia kufanya nini, lakini atarithi? Harithi. Mke mezaa, mekufa kwenye mazazi, mke amekufa kwa mazazi, ilomuua nini? Mimba. Mimba amepewa na nani? Mume. Tarithi na mume hauawi kwa sababu hakuna budi, lazima mdunge mimba. Umenifahamu? Tuko hapa. Amesababisha kifo nani? Ni mimba, si ni mimba? Mimba amepewa na nani? Na mume. Umesikia wengine unena na mimi, kila mmoja kwenye mimba utaja mimi, kwenye kifo hawataki kutaja. Nafikiri hapa imefahamika, imefahamika vizuri. Naam.
Beba mimba kwake ni shida kama hii.
Sasa sema na kama huyo mke ameambiwa hafai kubeba mimba, sawa? Saa ingine mwanamke huambiwa na daktari, wewe hufai hali hii kubeba mimba. Kwanza tumwambia yule mwanamke, ikiwa yule daktari ajua umuhimu wa mimba. Manake leo Waislamu watumia family planning, wengine hengezeka. Katika masikitiko ni kuwa Waislamu tuna nafasi ya kuoa wanawake wangapi? Wanne. Na Waislamu tumehimizwa tuzaane sana, lakini Waislamu ndo kidogo. Wendani wetu wana mke mmoja mmoja na huzaa sana. Sisi tuna wake wanne, lakini tuna wake vijana kidogo, haswa sisi Waswahili, haswa sisi mashekhe. Sasa mke ameambiwa na daktari alokuwa anajua umuhimu wa kuzaa, sawa? Akamwambia, la, mi najua nyinyi Waislamu ni muhimu muzaane sana, lakini hali yako, kizazi chako ni hatari. Ukibeba mimba mmoja katika mawili, ima utatoboa au mimba itakutoboa. Sijui mmenifahamu hapa? Yani imma alqut imma almaut, ima utatoboa uzae, lakini percentage nyingi maisha yako yatapotea. Hufai kushika mimba. Kwanza tunamwambia huyu mke, hata mume kama hataki, lazima amsikilize daktari. Kama wewe mume ataka kuzaa, kazengee mke mwingine, wewe unataka kumuua mwendo tu. Umenifahamu ha? Hapa mwanamke ameruhusiwa kutumia family plan, na si lazima mueleze mumewe. Ikiwa daktari mwambia namna hiyo, mwate mume anene, ah, ya Rabbi, kitambo mke wangu hajazaa, ya Rabbi. Huinuka usiku, kumbe mke ameshafunga bomba huko. Wewe upija madua, lakini kumbe hupita patupu. Tuko? Naam.
Ustadh.